Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RUSHAYNAH aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, Hamisa mwana wa Mobeto, mpenzi wake Kevin na Juma wa Lokole. Moja ya komenti ambayo amekomenti RUSHAYNAH kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobeto baada tu ya Hamisa Mobeto kuweza kushare moja ya video ambayo yuko na mpenzi wake Kevin kwenye gari. Sasa RUSHAYNAH amekuja na kuandika maoni yake, moja ya komenti ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Komenti yenyewe ya RUSHAYNAH ilikuwa inasema kwamba shemeji, tunaomba umchukue tu ndugu yetu, Tanzania kuna giza sana, kae tu huko huko. Shemeji, tunaomba umchukue ndugu yetu ambaye ni Hamisa Mobeto, akae tu huko huko kwa sababu Tanzania kuna giza sana. Sasa mdau mmoja akaja akamjibu RUSHAYNAH akasema kwamba we naye huchelewi, usitie doa ndoa ya watu. Lakini huyu hapa mdau mwingine akaja akamjibu tena RUSHAYNAH akasema kwamba unavyopenda ukewenza we uchelewi, sema nini hapa ushindwe na ulegee. Yaani RUSHAYNAH anavyopenda ukewenza hachelewi kumwambia shemeji amuoe kuwa mke wa pili kama ilivyokuwa kwa Haji Sunday Manara. Sasa Juma Lokole yeye amekuja akatia neno lake baada tu ya maoni hayo ya wadau mbalimbali kuendelea kumshambulia RUSHAYNAH kwa komenti yake ambayo aliandika kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mwana Mobeto. Juma Lokole amekuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba shoga kidawa limemkuta jambo jamani, akaweka emoji za kucheka. Shoga kidawa limemkuta jambo jamani, akaweka emoji za kucheka, akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tupitie maoni yao yanazungumza nini kwenye ukurasa huu wa Instagram. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba wewe ulitaka kumposti Hamisa, anamwambia sasa Juma Lokole, wewe ulitaka kumposti Hamisa ile ukawa unawaza ufanyeje umposti, ndio ukapata hapa pa kujishikiza. Ni maji Hamisa ni maji, usipoyanywa utayaoga jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ndo type ya Hamisa, Mondi hakuwa type yake kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa kajipata, anaona hapo yupo na Shadraka kwenye Biblia. Oh, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ex watandika muda wote kisimi kinamuwasha jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila Watanzania sisi sijui tulitolewa toleo la pili. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba kakosea nini hapo RUSHAYNAH na watu au ndo Juma umpende. Kakosea nini hapo RUSHAYNAH ila watu au ndo Juma humpendi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tupo busy na umbea, ndo maana serikali imeamua iuze bandari. Imagine pesa ya kula nimenunua bando hapa, nipo kwa jirani naona wanabandika ugali. Unaambiwa tupo bize na umbea, ndo maana serikali imeamua iuze bandari. Imagine pesa ya kula nimenunua bando hapa, nipo kwa jirani naona wamebandika ugali. Yaani huyu alikuwa na pesa ya kula, ameamua anunue bando ili aje afuatilie umbea. Hapo yupo kwa jirani anafuatilia umbea huu. Anaona wanabandika sifuria la ugali. Kumekucha jamani, amepigwa na kitu kizito RUSHAYNAH. Lakini RUSHAYNAH anatamani angekuwa ndo yeye, nyota yake ilishafifia maskini, akatafuta kiki kwa Harmonize, lakini wapi? Unaambiwa RUSHAYNAH anatamani hapo angelikuwa ni yeye, lakini nyota yake ilishafifia. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba he, watu bana, umejua kumkamatisha mwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anauza vitanda vya chuma. Da, tangazo hilo. Lakini Hamisa mwenyewe anatembea kama anaumia jamani, mbona shida hii, nashindwa hata niandike nini. Mwaga Waga ni malaya huyu mbwa huyo. Lakini huyu hapa, mbona ana kisabengo huyu jamani, mbona ana kisabengo? Ya kwako yalikushinda, ya mwenzako tayaweza kweli? Rusha wa rusha. Lakini mtu haachi asili yake. Shemeji anaweza kumpeleka Paris na bado akamchukua tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu tu Block umeongea hivyo, lakini Hamisa ana enjoy sana, mlitegemea ataumia, lakini wapi jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.